Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion kuweza kuangalia mishono mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku na mishono ambayo inayotoka na kupendwa sana, basi tunakuwekea hapa. Lakini pia usiache kucomment, kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Aina yoyote ya mshono utakaokuwa umeupenda unaweza kuweka komenti yako hapo chini ambayo ina vikopakopa vingi vimotomoto, ili tu kusema kwamba mishono ambayo nimeiweka hapa umeweza kukufurahisha au aina moja ya mshono ambao umeweza kukufurahisha hapa. Na siku ya leo tutaenda moja kwa moja katika mishono yetu mizuri kabisa ya kaftan ambayo ni mishono mizuri, lakini pia tutaweza kupata kudiscuss mishono hii kwa undani zaidi na jinsi gani ya kuweza kuivaa, unaivaa kwa muda gani, designing zake ambazo nimeweza kuweka hapa, lakini pia kuweza kupata ya fashion mpya za mishono ya kisasa. Kwa hiyo karibuni sana mpendo wangu, usiondoke, baki na mimi mwanzo hadi mwisho ili tuweze kuangalia mishono hii mizuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kama nilivyoambieni mara ya kwanza, siku ya leo nimeweza kuandaa mishono ya kaftan na tutaenda kuiangalia mishono hii kwa pamoja. Tukianzia na mshono wetu wa kaftan huo hapa wa rangi hiyo hapo rangi yake, ambao huu mbele ni tight, nyuma kama hivyo ambavyo tunaona ni kubwa. Lakini hapa tunaona mikono ni mikubwa, imeweza kuubana ndani, alafu nje inakuwa kama mfano wa manyema nje. Lakini pia aina hizi mtu anaweza kuvaa hata mama kijacho, maana nilipokea comment hapo chini kwa mtu anasema kwamba anataka mishono ya mama kijacho. Kwa hiyo mishono hii pia unaweza kuvaa mama kijacho, lakini sio yote. Baadhi ya mishono hapa unaweza kuvaa ukiwa kama mama kijacho, lakini nyingi nimeweka kaftan nzuri tu za kupendeza zikiwa na rangi tofauti tofauti kama hivyo ambavyo nimeweka hapo. Nyingine zinakuwa zinaweka elastic pembeni katika mbavu kushoto na kulia, unaweza kuweka mbavu au unaweza kuweka elastic ili tu kuleta muonekano mzuri. Yani unaweka elastic kushoto, elastic kulia katika kifua hapo, no sorry, sio kifua, katika tumbo unaweka elastic. Baada ya kuweka elastic, yani elastic inakuwa kama inchi 5. Kwa hiyo unaweka kwa ndani, ile tumezoea ile ya kufunga mikanda, lakini sasa unaweza ukaweka elastic ambayo unakuwa elastic ni inchi 5, kushoto inchi 5, kulia inchi 5, elastic ile pana. Ukishaweka ile pale, nguo unapokuja kuivaa inakuwa ina fit katika tumbo vizuri kuliko vile kuweka unaweka kamba ndani unafunga. Kwa hiyo unapokuwa unaweka ile elastic, inakuwa elastic inabana nyuma na mbele, na gauni linaonekana kuwa lina muonekano mzuri. Pia unaweza ukaweka mikono mirefu au mikono mifupi vile mwenyewe ambavyo utakavyokuwa unataka kuvaa. Lakini pia kama kaftan haya hapa nimeweza kuweka aina hizi za magauni, ambayo magauni haya yako rangi tofauti tofauti. Tunaona kuna white, kuna red, kuna yellow nimeweza kuweka hapa. Haya magauni yote ni ya kaftan, ni mazuri, ambayo kama yale ambayo tumeyazoea, unaweka kamba ndani, unavuta, unafunga, afu mbele inakuwa inabana, nyuma inakuwa imeweza kuachia. Lakini pia kuna ile nyingine za mikono, mikono yake inakuwa ni mirefu, lakini achilia mbali na mikono mirefu inakuwa ina kama kitambaa chingine kwenye bega. Kwa hiyo vitambaa vinakuwa viwili. Hiyo yote ni mishono ya kaftan ambayo ni mizuri sana. Na mishono hii ya kaftan mtu anaweza kuvaa sehemu yoyote na akapendeza sana. Haitajalisha unaweza kuvaa mishono hii kwa wakati gani, lakini unaweza kuvaa mishono hii katika wedding mbalimbali, ama even if umeenda kwenye interview unaweza kuvaa aina hizi za nguo na ukawa umependeza sana, kwa sababu hata muonekano wake hautishi sana. Unaweza kufunga kilemba, unaweza pia kufunga mtandio, ushungi inamaanisha, au pia unaweza kubana nywele zako ukabana.
Kwa nyuma, au pia unaweza kuvaa lace wig na ukaonekana na muonekano mzuri kabisa, kwa sababu kaftani nyingi huwa hazichagui mtu wala hazibagui mtu. Kinachofanya tu ni kuweza kuweka muonekano wako kuwa mzuri, na zote zinakuwa ni free size jamani, hakuna ya kubana. Mara nyingi kaftani nyingi zinakuwa ni free size, yani mtu yote anaweza akavaa. Yani kwanza pia tukilinganisha na material yake, kaftani inakuwa na material moja mazuri sana. Material yake inakuwa sio ya joto, material yake inakuwa sio ya baridi sana, material yake inakuwa ni ya size ya kati. Wengine huwa wanachukua vitambaa vya satin, kwa sababu vya satini vinakuwa ni vizuri, kama vinakuwa kama vina mng'ao fulani hivi. Kwa hiyo unamkuta mwingine anashona mwenyewe, akaamua tu kushona mwenyewe nyumbani kaftani yake moja nzuri sana, lakini ametumia kitambaa cha satini. Na kama nilivyoambia, ukichukua kama mfano satini ya yellow, green, white na blue, hizo kaftani zake inakuwa ni nzuri sana. Sijui hapo mtakuwa mnanielewa. Yaani hapo unachukua kaftani ya manjano, rangi ya njano, rangi ya kijani, rangi nyekundu na blue. Sawa, sijui blue kwa Kiswahili inaitwaje. Kwa hiyo unaweza ukachukua hizo rangi katika hizo rangi nne, ukafanya moja, uka design moja na ukaonekana una muonekano mzuri. Unaweza kuweka na binding tu kidogo ya, yani upapi tu kidogo kama belt kwenye shingo nyeusi unaweza ukaweka ili tu kuleta mvuto katika ile dress, au unaweza pia ukapasua chini. Baada ya kuitengeneza unaweza ukapasua chini ili tu kuonekana vizuri, lakini pia unaweza ukaweka vitambaa viwili katika upande mmoja, umepasua chini then unakata hapa kama mfano wa koti. Upande mmoja unakuwa rangi ya black, upande mwingine labda unaweza kuwa na rangi ya yellow ama red, yani namaanisha nyekundu na nyeusi. Unaweza ukaweka hivyo. Nikisema hivyo nasema kama muonekano wa hii hapa. Umeona hapa ameweka blue na orange. Kwa hiyo unaweza ukaweka hivyo. Hivi vyote ni kwa ajili tu ya kuleta muonekano mzuri, yani kuwa mbunifu zaidi wa mavazi, kwa sababu mavazi unatakiwa kuwa mbunifu, unatakiwa kujua mavazi mbalimbali yanatengenezwaje, na wewe unatia ubunifu wako. Unaweza kuweka maua kama hivyo. Huyu hapo ameweza kuweka tai, ameshona kaftani yake nzuri, lakini ameweka tu tai then akadarizi kwa juu ili tu kuleta mvuto. Mwingine ameweza kuweka ua. Kwa hiyo ni vile ambavyo mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Utakavyokuwa unapenda ndivyo ambavyo nguo yako itakavyokuwa nzuri. Kwa hiyo kama hapa hii nimeshaizungumza. Kwa hiyo hiyo ni ngazi tatu. Nilikwambia ngazi moja, kwa hiyo hizo ni ngazi tatu. Lakini pia kuna ngazi mbili za kwenye bega huku ambayo inashuka mpaka chini. Umeona, na nyingine inakuwa haishuki chini bali inakuwa inazunguka tu hapa kwenye bega peke yake. Tayari hapo mnapata idea fulani ya mishono. Kwa hiyo mtakapokuwa ndani ya TZ mtakuwa unajifunza mambo mengi sana. By the way, mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakieni siku njema. Bye bye.